Mtazamaji wa Lokoma TV, hii ni ile ile tunayosema mwenge hauruki kijiji hata siku moja, na leo hii tupo katika ile jukwaa letu kubwa kabisa la kuzungumza michezo na wana michezo wake, lakini safari hii tupo na gwiji kabisa kwenye medani za uchambuzi Tanzania, lakini pia alipata kuwa mchezaji bora kabisa kwa wakati wake, si mwingine ni Amri Kiemba, mchezaji kati ya wachezaji wachache waliowahi kutumikia Simba, Yanga na Azam hii ambayo ina purukushani kubwa sana ikihusishwa na Feisal Feitoto. Kubwa tunakwenda kuzungumza ligi kuu tukiwa tunamaliza maliza mwaka 2022. Tuendelee kumwomba Mungu sana tuvushe salama kwenda 2023, na kama hatutafika basi tukubali ni matakwa yake Mwenyezi Mungu. Amri Kiemba hapa Mabibo, nimekuja mapema sana kuja kuzungumza na wewe. Ligi kuu imefika saduru la pili. Nasema ni ile raundi ambayo mwana lazima alale na pesa. Akisipolala na pesa shughuli imekwisha. Yanga kileleni, Simba nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu, farasi watatu hawa wakubwa. Na mchezo uliopita Azam kapigwa na Yanga. Kali Mangonga Ongala miongoni mwa wachezaji wenzako wa zamani akasema Azam ubingwa basi, pointi 10 nyuma ya kinara, shughuli imeisha. Nataka uniambie namna ambavyo ukitazama mbio za ubingwa bado zipo hai kwa Azam ama ndo kama alivyosema Kali Mangonga Ongala juzi?
Kwanza ligi imechezwa mechi 18 tu na mechi zipo 30. Kwa hiyo tunabakiwa na mechi 12 kwa kila timu. Kusema ubingwa basi kwa gap la mechi tatu nne, mimi nadhani ni sehemu pia ya kuondoa pressure kwenye timu yake. Mimi naona ni sehemu ya mwalimu kuendelea kuwajenga wachezaji kisaikolojia, kutokuweka shinikizo, lakini bado akitarajia kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Inawezekana kwenye karatasi mtu akaona pointi 10 ni nyingi sana, lakini ndani ya kiwanja ni mechi tatu na mechi ya nne inaweza ikaamua nini kinaweza kikatokea. Ukiangalia kwenye mechi 12 kama Yanga aliweza kudondosha pointi kwa Ihefu, aliweza kudondosha pointi na baadhi ya vilabu, hauoni kwa nini useme kabisa hawezi kudondosha pointi kwenye mchezo halisi, tukiwa tunazungumzia mpira wa miguu. Tukiwa tunazungumzia mpira wa miguu nje ya uwanja, tunaona kabisa Yanga inawezekana Azam ni kweli hana hiyo nafasi, lakini tukirudi kwenye ndani ya kiwanja tunaona bado timu zote tatu zina nafasi ya kushindania ubingwa wa nchi mpaka pale ambapo zitasalia mechi ambazo hata ukishinda hauwezi kubadilisha matokeo yote. Pale ndo tutasema timu fulani imekuwa bingwa. Japo kwa toka ligi inaanza alikuwa anapewa advantage kubwa, hususan kwangu mimi ilikuwa ni Yanga, then Simba, alafu Azam kwenye nafasi ya tatu kama kutoa nani atakuwa bingwa. Kwa nini ilikuwa Yanga? Ni kwa sababu ya kikosi ambacho walikuwa nacho na bado waliendelea kukimaintain na kuongezea baadhi ya watu ambao walikuja. Kwa nini sio Simba? Ni kwa sababu Simba still ilikuwa inatengeneza timu, ilikuwa ina mwalimu mpya, sajili zimefanyika nyingi, kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo imekuja kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo kuna vitu viwili, unaweza kufluku ukachukua ubingwa, lakini tukija kwenye uhalisia unaona kabisa kwamba huwezi kutengeneza na kuchukua ubingwa, japo kuna baadhi ya timu zimeshafanya, na sio njia nzuri kwamba kila wakati utakuwa unatengeneza na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwa nafasi ilikuwa inatoka asilimia kubwa ni kwa Yanga, na ndio ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, lakini ndani ya kiwanja chochote kinaweza kutokea na anawezekana akapatikana bingwa mwingine kwa hizi mechi 12 ambazo zimebaki.
Kwa maneno mafupi, Amri umeniambia kwamba Kali Mangonga anaiondoa pressure kabisa dressing room, na anaongea hii ni falsafa ambayo ina picha ya propaganda kwamba wenzetu waone sisi hatuna tena kitu. Lakini kuna kitu kingine kimenishtua. Azam alishinda michezo ya takribani 7 mtawalia, akatoka sare kama sijakosea mchezo mmoja ama miwili, kisha akapoteza na Yanga. Lakini ukiangalia timu iliyoshinda michezo 7 mfululizo, gap point 10, yani pamoja na kushinda michezo 7 mfululizo, kutoka sare mchezo mmoja zi miwili na kupoteza na Yanga hiyo ambaye ndo anashindana naye, lakini tofauti pointi 10. Yani kuna wapi ambako Azam inawezekana hawakushikilia bomba sawa sawa? Yani inawezekana wapi? Ni eneo ambalo wakati wanaanza ligi ama wakati ligi inakwenda kwenye kilele chake cha duru la kwanza.
Nadhani mpaka unasema mechi takribani 7 ambazo alicheza Kali, unamaanisha kuna mechi zingine zilikuwa zimeshapita.
Yaani ukiangalia mechi 7 za Kali mpaka anakuja kupoteza na Yanga, ina maana Kali amesimamia mechi 10. Kwa na timu imecheza mechi 18. Kwa hiyo unaona kuna michezo 8 ambayo ndio inawezekana Azam walimesa hapo hapo, na hichi kinachoendelea ni kujaribu kukimbizana na ule mwanzo wa kusuasua kwenye ligi ndicho ambacho kinaleta, kwa sababu haiwezekani timu ika draw mechi 2 na kufungwa moja ikawa na gap la point 10. Unaona Simba still gap lao bado ni point chache 6, nao ni baada ya mwanzo ule wa ligi mpaka anakuja Mgunda, ndio ambaye alikuja aka rescue situation kama ambavyo amefanya Kali. Kwa hiyo gap hilo lipo, lakini limeletwa na mechi za mwanzo ndo kuleta ukubwa wa hilo gap, ambapo Yanga still alikuwa anaendelea na ile unbeaten. Kwa hiyo wakati wao walikuwa wanapoteza point, Yanga alikuwa anakusanya. Kwa hiyo hata wakati ambao wao wanakusanya, still Yanga anakusanya. Kwa hiyo unakuta kumkuta tena inakuwa ni kazi ngumu, na ndio ilitegemea mechi ya Ihefu kwa ajili ya kupunguza ile gap, na kweli ilipatikana mechi moja, japo tena amekuja kurecover gap kwa kumfunga tena ambaye wanakimbizana. Kwa hiyo sasa hivi amebaki Simba anajaribu kupunguza, amebakiza point 6 ambazo wakikutana inatarajiwa kuwa 9 au kubaki 3, kwa maana kwamba Simba akishinda anapunguza gap, lakini Yanga akishinda anaongeza. Kwa hiyo nadhani mwanzo wa ligi ndipo ambapo Yanga alianza kwa gia ile ambayo malizia, wakati wengine walianza kwa kusuasua, tena wakazidi kupata momentum na mpaka sasa hivi wamegeuka kuwa washindani wake kwenye ubingwa.
Mimi ninachokipenda kingine kwamba ukimwacha Snadi nyuma ya kamera na Emilus Kipinga ambaye tuko naye hapa, kuna kelele zimekuwepo hapa za kumgusa golikipa wa Azam Amada. Wanasema ni golikipa mwenye quality aliyotoka ligi ya Ufaransa, kucheza nchini Ufaransa nje ya bara la Afrika. Lakini wakirejelea makosa ya mechi mbili walizofanya, si niseme ni makosa ama ni sisi tunavyopokea mambo kwenye mtandao, Amada amefungwa magoli ya kawaida na Yanga michezo yote mbili. Wakirejelea mchezo wa kwanza wa 2-2 dhidi ya Yanga ambao Faisal anapiga goli kutoka benchi mita 40, mita 20, mita 18 goli, na mchezo wa juzi ambao mpira unamgonga kifuani, unadondoka kwenye eneo, wachezaji wa Yanga kwa wenyewe wanachagua pa kuweka, wanafunga. Watu wanaonyesha kidole sana kwa Amada. Wewe ni kocha, ni mwalimu. Kwenye matukio yale unaona nini? Ni kosa la defense, kosa la team, kosa la golikipa peke yake? Maana kwenye mpira unaambia kuna makosa binafsi na makosa ya jumla. Kwa Amada anahukumiwa na makosa binafsi au makosa ya jumla ama ni ubora wa mpinzani?
Cha kwanza Amada anahukumiwa kwanza na profile yake. Kwanza watu wanaanza kuivaa ile profile na kudhani kwamba akikaa huyu golini ni kama vile umefunga mlango, yani mpaka uje kuamua kufungua. Hawamweki kama goalkeeper ambaye anaweza akafungwa. Cha kwanza hiyo perception ya watu, namna ambavyo wanamchukua Amada. Cha pili ni namna umbo lake lilivyo. Pia linasababisha watu kuanza kuona kwamba kile anachokifanya hakitoshi kwa profile yake, lakini kwa umbo ambalo analo. Yaani ni mtu anatarajia kwamba huyu bwana akiamua kujinyoosha tu anafika mwamba huu, anafika mwamba huu. Lakini wanasahau hata Thibaut Courtois ni mrefu kuliko Amada, lakini zinapigwa na zinapita. Kwa hiyo mimi nachokiona kwanza, hivyo vitu viwili ndivyo ambavyo anapambana navyo. Lakini aina ya magoli ambayo amekuwa akifungwa na yakilalamikiwa ni mashuti ambayo yanapigwa kwenye umbali mrefu. Lakini unaanza kujiuliza ni kipa gani ambaye hajafungwa magoli ya mita 30, mita 40 ambao wako kwenye ligi yetu. Ukianza kuangalia unaweza kuta ni hakuna. Na wanasema Faisal amemfunga Aishi Mwanza, amepiga mbali kiasi hicho. Kwa hiyo yale ni magoli, aina ya magoli ambayo anafunga Faisal. Kwa hiyo huwezi kumhukumu mchezaji kwa kushindwa kudhibiti uimara wa mtu. Sijui tunaposema hivyo inaelewana kwamba yani huwezi ni sawa unaanza kumjaji Onyango ameshindwa kukimbia na Kisinda, wakati unajua kabisa udhaifu wa Onyango ni kwenye speed na uimara wa Kisinda ni kwenye speed.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo huwezi kumjaji, ila utamsifia ikiwa atafanikiwa kufanya ile tukio. Kwa hiyo mimi naona Amada hukumu hizo zipo, lakini pia haionekani kama yuko kwenye hiyo fomu ambayo alikuwa nayo kwenye ligi 1 ambayo alikuwa anacheza. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja kubwa, lakini fomu yake bado anaitafuta, lakini pia na watu wana matarajio makubwa sana kutoka kwake. Kwa hiyo hata ule mchango mdogo ambao anafanya hauonekani. Kuhusu magoli, sio imepigwa faulu imemgonga. Kwangu mimi makosa ni ya timu nzima. Timu nzima kwa nini? Ukiwa umekaa kwenye meza ya kujadili Ni rahisi sana kusema ni kosa la Hamada kwamba mpira ule anauona, kwa nini umekuja umemgonga? Lakini kama ulishawahi kuwa kwenye sehemu ambayo Hamada yupo, hauwezi kusema ni kitu cha chepesi kwamba hakuna mpira mgumu kwa goalkeeper kama mpira ambao unakuja na kudunda mbele yake. Kwa sababu ni kinachotokea nini? Wakati mpira ule unakuja chini, kipa anainama kuufuata chini. Alafu ule mpira hauendi sehemu ya mikono, unadunda kwenye sehemu ya kiwanja na kuja sehemu ambayo mikono haipo. Kwa hiyo inachofanya nini? Lazima utamgonga kipa. Kwa hiyo kama Hamada mechi ya Yanga alijaribu kujaribu, unakuja kwenye kifua, lakini ngoja niuelekeze pembeni ya goli. Timu yake ilikuwa wapi? Wakati Faridi anakuja kumalizia timu yake ilikuwa wapi? Na ukitaka kujua hilo ni kosa la Azam. Walicheza Azam mechi na Namungo. Ilipigwa faulu ya vile vile, ikaenda ikagonga kwenye nyasi bandia chini, ikaja ikamgonga Hamada. Lusajo akaja akamalizia, lakini mwamuzi alisema ni offside. Kwa hiyo unaona kwamba kama timu ikishatokea faulu, nadhani nao labda wanaamini sana tuna kipa kule ambaye hawezi kufanya chochote, kwa hiyo hawajanani. Kwa hiyo inawezekana baada ya ile tukio la Namungo, kwa sababu alikuwa goli, halikwenda kufanywa kazi mazoezini. Lakini Aziz Ki ameshapiga faulu ngapi ambazo zinakwenda kuwasumbua magolikipa?
Nyingi sana. Aishi Manula kunyavu. Kwa hiyo jana amepiga shuti akapiga na faulu kama ile. Kwa hiyo Aziz Ki pia ana ubora wa kufanya hivyo. Kwa maana yake tunamuonea sana Hamada tukimsema kwamba hakuwa na kosa lolote pale.
Hatusemi kwamba hakuwa na kosa lolote, lakini hatuwezi kusema kwamba ni golikipa mbovu kuwahi kuwepo kwenye ligi. Kwa sababu toka Aziz Ki amekuja amepiga hiyo mipira sio mara moja. Alishapiga mpira huo nadhani ni ilikuwa nani?
Sio Namungo alipiga na Namungo pia. Kipa na hivyo hivyo tuisima kaika nyavuni.
Wakaja wakamalizia, alikuja kumalizia nani? Bangala.
Yaani kibanga la yapo, yani kibanga alikuwa.
Kwa sasa unaona ni kitu ambacho ni mtu yupo kwenye uimara wake. Yaani anajua nikipiga huu mpira na ukaenda kudunda mbele ya goalkeeper, sio sawa na kuupiga ukaenda kwa goalkeeper moja kwa moja. Kwa hiyo ile mimi siwezi kumjaji kama goalkeeper ambaye hawezi moja kwa moja, lakini ninachoweza kusema ni kwamba hayupo kwenye hiyo fomu ambayo inawezekana alikuwa nayo huko kwenye Ligi 1, kitu ambacho kinaweza kana sasa kikawa kinamhukumu, na pia kwa sababu timu haijapata matokeo.
Bwana mwalimu ameongea kiufundi na kidarasa kabisa kwamba kabla tujamnyoshea kidole Hamada golikipa wa klabu ya Azam, lazima tujiulize maswali magumu kwamba shepu ama umbo la kuzuia la timu nzima wakati mpira unapigwa mpaka unamfikia golikipa mpaka unamfikia Farid Mussa. Golikipa kazi yake sio kudaka kila mpira, wakati mwingine ni kuzuia mpira usiingie golini tu, na yeye alifanya kazi yake Hamada, lakini mabeki akaja kumsaidia Farid akaja kuscore. Kwa hiyo kuna ubora wa Young Africans pamoja na Aziz Ki, lakini pia kuna madhaifu machache ya timu nzima ya Azam. Hapo Amri Kiemba amenifungia ukurasa wa kwanza wa namna ambavyo Yanga walifanikiwa kuiadhibu Azam na ni nini kilikuwa mapungufu ya Azam kwenye mchezo ule. Kiufundi la Azam na Yanga mlilonituma nimelimaliza.